Yes, mimi naitwa Nicholas John, karibu mwanamichezo mwenzetu Data Sports. No bla bla. Tuko na Godlisten MURO, ni mwamba kweli kweli kwenye mathematics ya football, science ya football, historia ya football, statistics za football, saikolojia ya football, bila kusahau historia pia ya football. Tunakwenda kuzungumza baada ya kutazama mchezo wa wekundu wa Msimbazi Simba na Namungo kutamatika kwa sare ya bao 1-1. Mengi utapata kuyasikia hapa kutoka kwa Godlisten MURO ambaye alikuwa ni miongoni mwa wachambuzi wa mchezo huo, tukiwa tunashuhudia kupitia luninga za Azam TV. Godlisten MURO, kwanza uko vizuri?
Niko vizuri Sisco, namshukuru Mungu.
Ndio. Habari za wakati huu bwana?
Bwana, tunamshukuru Mungu, tunaendelea vizuri na tunaendelea kukikimbiza tena, kwa sababu kazi yetu ndo hii, sport ndo maisha yetu.
Ndio.
Tunatoka kule tunaunganisha huku na bado tutaenda vijiweni mpaka tunalala, wanasema tunalala na viatu.
Mambo yanakwenda.
Naam.
Ndio, tutakwenda kulala na viatu kweli kweli, lakini tutapata pumziko zuri kupitia kampuni nzuri ya mabati. Hapa nazungumza na Mabati Bora TZ, ni wazalishaji na wasambazaji wa mabati aina zote kwa migongo mipana, migongo midogo, lakini bila kusahau bwana, mfano wa kigae yanapatikana kwa rangi zote na bei ya kiwandani. Wasiliana nao ili uweze kupata mabati. Ukinunua mabati utapata usafiri pamoja na misumari bure popote pale ndani ya ardhi ya Tanzania. Lakini kama itoshi, ukinunua mabati mengi kuanzia 80 utapata simu ya kiganjani kama zawadi. Unasubiri nini? Waranti yake pia ni muda mrefu, miaka 10 ya uangalizi. Fanya hivyo bwana, ili uweze kuwezeka nyumba yako na paa yako ionekane ya kijanja kweli kweli. Usinunue bati miezi miwili mitatu ujue umepiga bati ya rangi gani. Unaanza kuulizana, mama fulani, ile bati ilikuwa nyekundu, ilikuwa ya blue, ilikuwa rangi gani? Blue bahari. Shughuli nzito kweli kweli, Godlisten MURO. Twende kwenye mada husika ambayo imetuweka wakati huu. Godlisten MURO, tumetoka kutazama mchezo wa wekundu wa Msimbazi Simba na Namungo.
Naam, naam.
Mchezo huo umetamatika kwa sare ya bao 1-1. Wenyeji wa mchezo ambao ni Simba wamepata sare. Mchezo uliopita walipoteza kwa jumla mabao 5-1 dhidi ya watani wao Yanga. Mwendelezo wa Simba umekuwa sio mzuri kama walivyoanza, kwa maana walishinda mechi 6. Hizi mechi mbili za mwisho kidogo matokeo yamekuwa tofauti kwao.
Yes. Naam.
Hapa nataka tutazungumze sana wekundu wa Msimbazi Simba.
Yes, yeah.
Nataka tutazame sasa performance ya ligi toka ilipoanza mpaka sasa. Bado mapema sana Muro, lakini nataka tuangalie sasa mbio za ubingwa kwa hizi raundi 9, ukiondoa 8 za Simba pamoja na Mashujaa, zimekaaje na mbio za ubingwa iko vipi baada ya kutazama timu zote kwenye michezo hii ambayo wamecheza?
Yes. Yeah.
Godlisten MURO.
Yes, baada ya leo Novemba 9 kutamatishwa kwa raundi walau 9 kwa timu nyingi, lakini chache zikiwa na raundi 8 kutokana na Simba walikuwa na ile kalenda ya michuano ya African Football League, ile ilipelekea kutocheza baadhi ya michezo ikiwemo kile kiporo cha Mashujaa, lakini pia kuna michezo ambayo ilisogezwa mbele ambayo of course kulingana na ile ratiba ya bodi ya ligi walieleza kila kitu kwa ufasaha.
Ndio. Ndio. Okay. Ndio. Okay. Ndio.
Lakini so far tunapoongelea walau raundi 9 zimekwisha kufanyika, kwa maana timu nyingi zimekwisha kucheza mechi 9. Tunaongelea kati ya zile raundi 30 za msimu, kwa maana ligi yenye timu 16, kila timu inapaswa kucheza michezo 30, 15 raundi ya kwanza, 15 raundi ya pili.
Ndio.
Sasa 9 ukigawanya kwa 30 maana yake unakwenda kupata 0.3. Ukizidisha kwa 100% utakuwa unaongelea 30%.
Ndio.
Kwa hiyo Sisco, mimi na wewe tunazungumza hapa mbele ya kamera na vipaza sauti vya Data Sports, tukiwa tunaongelea ligi imefikia 30% tu.
Yes. 30. Ndio.
Maanake hapa tulipofika ligi iko katika 30%.
Ndio.
Which means kama ndo kwanza tunaanza kuula ugali wa NBC Premier League, ndo kwanza tuko kwenye kasehemu cha sahani cha mwanzo mwanzo, hata katikati hatujafika 50%.
Ndio. Okay. Ndio.
Hata kusogea basi kwenye mkono wa mwenzako upande wa pili haujafika. Which means tuna 70% ya michezo imesalia kumaliza ligi. Kwa hiyo mshabiki yoyote wa timu yake ambayo anahisi mwenendo wa timu yake unakwenda vizuri ama unatingishika, ajue kwamba ana michezo isiyopungua 21 mbele ya safari kuweza kumaliza msimu huu. Which means kama ni mshabiki wa timu ambayo anaona imesuasua kwa hivi karibuni kama ilivyokuwa Simba Sports, maanake Simba wana michezo 22 iliyosalia, wakati Young Africans wao wana michezo 21, ukipiga mahesabu na timu zingine nyingi kabisa, kina Geita, kina Dodoma Jiji na kadhalika na kadhalika.
Ndio.
So unaweza ukaona hali ilivyo. Lakini zaidi hasa tunaweza tukafanya evaluation ama tukafanya tathmini tu ya walau Timu zinazokimbizana pale katika top of the log, kwa maana ya pale juu ya msimamo, nini kinazungumza?
Ndio. Yes.
Kwa sababu hapa ndipo panatengeneza stori kubwa kabisa ya msimu, ndipo ambapo panaweza pakatengeneza stori kubwa kabisa ya hii asilimia 30 ya msimu, ambapo unamkuta sasa Young Africans yeye anaongoza ligi so far.
Yes. Ndio. Ndio.
Tunaamini anaongoza ligi akiwa ndiyo timu ambayo imepoteza mchezo mmoja tu, sawa sawa na Azam FC ambao wao walipoteza michezo miwili, sawa sawa na ya Simba Sports ambao pia wamekwisha kuonja ladha ya kupoteza mchezo.
Ndio. Miwili, ndio.
That means nini? Katika top 3 timu zote tatu zimekwisha kuonja ladha ya kupoteza ilivyo.
Ndio.
Tunaweza tukaconclude kwa kusemaje katika haka kaeneo kadogo ni kwamba so far msimu huu hautakuwa na unbeaten record yoyote.
Okay.
Maana yake Cisco, mpaka tulipofikia hapa asilimia 30 hii ya michezo, hakuna timu ligi kuu msimu huu itakwenda kuchukua ubingwa ikiwa haijapoteza mchezo hata mmoja.
Ndio. Itamaliza kuwa mchezo wowote.
Kwa Simba tayari dhidi ya Young Africans, Azam walipoteza dhidi ya Namungo na Young Africans, na Young Africans alipoteza dhidi ya Ihefu.
Yes. Ndio.
Hiyo tumemaliza kwenye eneo hilo. Lakini Young Africans anaondoka akiwa na rekodi bora zaidi. Unaweza ukasema rekodi ambayo ameiseti so far kwenye msimu mpaka hapa, waweza kusema katika kila eneo yeye ameendelea kuibuka kijogoo.
Ndio. Ndio.
Namba moja, unaweza ukasema yuko kwenye top of the log, juu ya msimamo, pointi takriban 24. Maana yake angeshinda michezo yote angekuwa na pointi 27.
27.
Lakini kwa kupoteza ule wa Ihefu na kushinda michezo yao takriban 8 iliyosalia, ndiyo hizo pointi 24 ambazo wanazo katika msimamo.
Ndio.
Lakini ndiyo timu ambayo imeshafunga bao nyingi zaidi, si ndio? Kwenye ligi kuu mpaka sasa ilipofika, si ndio?
Ndio. Okay. Yes.
Ambapo unaongelea takriban mabao 25. That means kwa sasa wanakuonyesha safu yao ya ushambuliaji ikiongozwa na viungo ambao ndo wamekuwa wapishi na wafungaji halisi. Hawa wanaongelea kina Stephane Aziz Ki takriban mabao 7, assist zake 2.
Ndio.
Unaongelea wastani wa mabao 9 akihusika.
Maxi Mpia Nzengeli.
Max Nzengeli pia mabao 7, assist 2 kama Aziz Ki.
Ndio.
Unaongelea Max tu na Azizi, hawa mabwana wameshahusika katika mabao 18 ya timu, kwa maana kila mmoja mabao 7 7, lakini wakiwa wameassist mara mbili mara mbili.
18.
Pacome Zouzoua alifunga bao lake la 4 kwenye mchezo dhidi ya Simba Sports, ambao utakuwa unamuongelea miongoni mwa wachezaji ambao wameshakwisha kucontribute vya kutosha kwa Young Africans.
Ndio. Ndio.
Tutamaliza uhondo mkubwa, lakini hii ndiyo trend ya Young Africans, timu ambayo imeshafunga mabao mengi kuliko timu nyingine yoyote kwenye ligi kuu so far, lakini ndiyo safu ya ulinzi ambayo inamilikiwa na Young Africans ikiwa imeconcede mabao machache.
Mabao machache sana. Yes.
Hapa Cisco unazungumzia takriban mabao 5 tu, na bao la 5 walioruhusu ndio lile la Simba kupitia kwa Kibu Dennis. Kwa hiyo so far tunaweza kusema ni timu ambayo inakuonyesha wanalitetea taji lao la msimu wa 22-23 kwa kiwango gani, kwa spidi gani, ikiwa na mabadiliko ya benchi la ufundi kuanzia kwa kocha msaidizi Gamondi, kocha msaidizi, na eneo lingine wakina Taibi Lagruni kwenye eneo la fitness, lakini bado wakiwa wanaendeleza kile ambacho kimefanyika kwenye msimu miwili iliyopita 21 22 na 22 23 ambao walikuwa mabingwa.
Okay. Okay. Ndio. Okay. Ndio.
Lakini ukiona kasi ya timu yao ikiwa ni kubwa zaidi, kwa maana ndani ya michezo 8 wamefanikiwa kuwa wamefunga mabao matano matano kwenye michezo mitatu, kwa maana ule wa JKT Tanzania, KMC pamoja na Simba Sports.
Ndio. Mitatu. Wa KMC pamoja na Simba.
Lakini ni timu ambayo imefunga mabao matatu matatu kwenye michezo takribani tunaongelea miwili, ule wa Geita Gold bila kusahau wa Azam FC.
Yes. Ndio. Ndio.
Lakini kuna mechi ambayo ilishinda bao 2-2 ukiwemo ule dhidi ya Namungo, bila kusahau mchezo ambao ulishinda kwa margin ya bao chache sana. Hapo tutakuwa tunagusa ule wa Namungo ambao walishinda bao 1-0. Bao 2 ni ule wa Singida Big Stars, lakini pia bao 1 ambao walipoteza kwa Ihefu.
Ndio. Yeah.
Kwa Young Africans tayari wameshakuonyesha wamejipambanua kwenye engo hiyo. Lakini unatazama sasa kwenye nafasi ya pili na ya tatu ambapo Simba Sports na Azam ndo wanachuana hapo, japo hapo tuweke angalizo kwamba Simba Sports ndo ana michezo pungufu ya Azam pamoja na Young Africans.
Ndio. Na Yanga. Yes.
Wakati Azam na Young Africans wakiwa na michezo 9, Simba yeye amecheza mchezo wake wa 8 dhidi ya Namungo FC.
9 ndio. 8. Okay.
Sasa Amini Azam FC anaonekana yuko kwenye nafasi ya pili, si kwa bahati mbaya, ni kutokana na records ya mabao ya kufunga dhidi ya kufungwa.
Ndio.
Sasa ukitazama tofauti yake, ana wastani wa kufunga mabao 10 rasmi sasa, kwa maana ya ile tofauti ya mabao ya kufunga na kufungwa.
Ndio.
Azam FC analingana pointi na Simba Sports, wote wana pointi 19.
Ndio.
Amemzidi Simba Sports mchezo mmoja, lakini sasa yeye kwa sababu ya wastani mzuri wa mabao ya kufunga na kufungwa, tofauti ile ikiwa ni 10, wakati Simba Sports ikiwa ni 7, kwa maana wao wameshikisha kuruhusu mabao 11 wakati wameweka kambani mabao 18. Ndiyo inawafanya Simba Sports kutamatisha hizi raundi zilizokwenda 8 kwao na 9 kwa wengine kabla ya kwenda kwenye international break ya FIFA wakiwa nafasi ya tatu.
Ndio. Okay.
Sasa unaweza ukaona mbio za ubingwa zilivyokaa mpaka hapa tulipofikia msimu huu. Ni vita kati ya mambo mengi, lakini machache kati ya hayo ni vita kati ya energy ambayo timu imekuwa nazo.
Ndio.
Ilikuwa nasikiliza mojawapo kati ya mahojiano ya pembeni zaidi haya, Cisco, hii ni exclusive, kati ya kocha wa Azam kwa maana ya Yusuf Dabo na miongoni mwa waandishi tu wakubwa hapa Afrika.
Yusuf Dabo.
Katika maongezi ya pembeni akawa anazungumza, anasema miongoni mwa vitu ambavyo sisi kwetu bado tunapambana navyo ni eneo la tactics, kwa maana eneo la kimbinu bado tunajaribu kuangalia namna tunavyoweza kwenda nalo, lakini eneo la fitness walao tuko katika kiwango kizuri.
Mbinu. Okay.
Wakati huo huo Aucho katika mazungumzo na miongoni pia mwa waandishi hao hao akawa anasema miongoni mwa timu wanazoziogopa kwenye ligi kuu msimu huu hao, kumbuka huyo ni Khalid Aucho, akieleza kwamba kwa level ya fitness timu pekee ambao wanaiona ni ngumu kwao ni Azam FC.
Okay.
Na kweli hata ukitazama mchezo ambao walikutana wao, kwa sababu hii iko ndani ya tathmini yetu sasa, utagundua ndio mchezo ambao ulionyesha level ya juu sana ya fitness, level ambayo ilikuwa ni ya kiwango cha juu sana cha kupishana kwenye eneo la fitness, utimamu wa kimwili, energy, hata kupelekea mechi kuisha kwa bao 3-2.
Ndio. Ya fitness ya bao 3-2.
Na ukiona kabisa mechi kuna wakati ilikuwa inaenda ina balance, kama sio utashi wa mchezaji mmoja mmoja, kwa maana individual brilliance kama Aziz Ki ambaye aliingia kambani kwa hat-trick mabao 3 kuamua mechi kuibeba single handedly kwenye mabega yake, huku kwa Azam FC ukiona performance nzuri ya Jibril Sillah kwenye mchezo ule.
Ndio.
Kwa hiyo hii ni tathmini ya namna ambavyo eneo la energy sasa nimeligusa, ambao hii kwa namna moja ama nyingine tumeona linawatoa Simba kwenye ushindani huu mzuri.
Ndio.
Siongelei kwamba hawatakuwepo kwenye ushindani wa msimu huu, lakini limedhihirisha namna ambavyo wanatakiwa kwenda kwenye vitabu vyao na kwenda maabara ya mazoezi, hasa kwenye uwanja wa mazoezi, kuboresha kwenye eneo la fitness, utimamu wa kimwili, fiziki, ukomavu ule wa namna ambavyo wanaweka mapambano yao dhidi ya timu pinzani.
Ndio. La fitness, yes. Ndio.
Na kwa kudhihirisha hilo, unaona katika miongoni mwa watu ambao wameondoka kwenye benchi la ufundi, ukimwacha kocha Roberto Oliveira do Carmo, Robertinho, lakini Hategekimana huyu Mrundi ambaye ndo alikuwa kocha wa viungo wa Simba Sports, pia naye ni miongoni mwa watu ambao lile fagio pia limeweza kumsafisha pia na yeye.
Roberto, yes. Ndio. Limewakumba ya.
Kwa hiyo unaweza ukajionea hilo kutoka kwenye interview mbalimbali ambazo nilizifuatilia kwa Khalid Aucho kwa Young Africans, namna wanavyozungumzia energy ambayo Azam FC wako nayo, lakini pia kwa Yusuf Dabo ambapo anaona energy yake iko best, lakini kwenye eneo la kimbinu wanajaribu kubuild, kujenga taratibu taratibu kuingia kwenye timu.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kwa hapa manake nakupa maswali kwamba Simba bado kinachoendelea kuwaweka kwenye ushindani huu mkubwa, kwanza namba moja pia utaona ni ile quality ya wachezaji wao, ubora na daraja la wachezaji mmoja mmoja.
Okay, ubora wa wachezaji. Sawa.
Hapo kimgusa sasa Jean Oto Baleke ambaye yeye so far ndiyo mchezaji pekee ambaye amekwenda kutai na wachezaji wa Yanga hawa wawili kwenye mbio za kiatu cha dhahabu.
Mbio za kiatu cha dhahabu, yes.
Yes, kwa maana yeye pia akiwa takriban ameweka kambani mabao 7 including hili alilofunga katika mchezo dhidi ya Namungo kwa pasi kutoka kwa Mose Phiri.
Okay.
Wakati Mose Phiri yeye ndiyo walau anafuatia fuatia kwa Simba Sports, walau unaona bao zake 3, lakini leo umeona pia ameasisti kwa Jean Oto Baleke. Kwa hiyo unamuona Baleke anayesimama kijogoo, kwa maana sasa hiyo ndio ile quality sasa.
Ndio.
Una watu ambao wanaweza akaconvert nafasi, unamuona Chama Clatous, unamuona Phiri mwenyewe, unaona at least quality ya eneo la center backs wao, japokuwa sasa maswali mazito na magumu ukiongelea katika ile top 3, hii ndiyo timu pekee ambayo imeruhusu mabao mengi, takriban mabao 11.
Ndio.
Kwa hiyo unaweza kuona ni trendi ambayo sio nzuri sana Michezo 8, mabao 11, Cisco ni mengi sana, ni wastani wa walau kuruhusu bao moja nukta ngapi?
Ndio. Ndio.
Bao 1.3 katika kila mchezo, sababu kuna moja gawanya kwa 8, of course unaona ni 1.3 na figures nyingine mbele.
Tatu.
Sasa unaona kama timu inaruhusu bao moja kwa kila mchezo na kuendelea, vipi ikitokea mechi timu imeshindwa kutengeneza nafasi na yenyewe ikafunga mabao, itamaanisha kwamba inakuwa inapoteza mechi ambazo hujafunga bao na umeruhusu bao kama trend yako inavyosema.
Ndio. Itafungwa, yes. Umeruhusu goli. Yeah.
Kwa hiyo kwa tathmini ya hapa juu katika hii top 3 bado unaona mbio ziko wazi, kwa sababu hapo lazima uguse mchezo mmoja ambao Simba Sports anao kama kiporo kukamilisha raundi 9.
Ndio.
Kwa kuwa sasa hivi ana pointi 19 sawa na Azam, akiwa nyuma kwa mchezo mmoja na nyuma kwa Azam kwa maana ya goal difference. Unaongelea ikitokea sasa, hapa tunaongelea habari ya probability, game of chances.
Ikiwaki.
Yes, tukiwaki ikiwaki, kama inatokea anapata matokeo ya ushindi mechi inayofuata, kwa maana atakuwa na pointi 22.
Tukiwaki.
Kwa hiyo so far Simba akienda flat katika michezo sawa na Young Africans na Azam, bado Young Africans ataendelea kukaa kileleni kwa sababu ya tofauti ya pointi 2, kama tu tunaweka condition Simba akifanikiwa kushinda mchezo.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo Young Africans bado room yake ya kukaa kileleni imeendelea kuwa cemented, iko pale vizuri. Hasa mechi ambayo ilikuwa tricky kwao ni ile ya Coastal Union, ambayo Simba Sports wao walikuwa wanaiwaza kama Young Africans angepata walau sare ingeweza ikawa sehemu ya kupumulia, lakini Mzize alikwenda kubadilisha kila kitu kwenye ubao wa matokeo na kuhakikisha Young Africans walao anakaa comfortable, na kile ni kitu kizuri kwao kwa sababu wanakwenda kwenye break ya wiki takribani hata 2.
Ndio. Yes. Ndio.
Kumbuka wakirudi Simba Sports na Young Africans hawatarejea kwenye ligi, watarejea kwenye mashindano ya kimataifa hatua ya makundi.
Kwenye ligi, itakuwa kwenye mashindano ya kimataifa. Yes.
Hapo unamgusa Young Africans ambavyo anakwenda kukutana na Medeama ya Ghana, anakwenda kukutana na Shabab Riyadh Belouizdad kutoka Algeria.
Yanga ndo mchezo wa kwanza huo, eh?
Yes, lakini ana game ya National Al Ahly. Tutakuja kuongea kwenye segment zinazofuata kuhusiana na fixture yao itakavyokuwa, ugumu wa michezo na kadhalika.
Ndio.
Lakini so far kwa Simba yeye pia akirejea ndo anakutana na lile kundi la memba mmoja wa COSAFA, kwa maana chama cha ule tunaongelea habari ya jumuiya ya vyama vya soka vya kusini mwa Afrika.
Simba.
Hapo unamuongelea Botswana Jwaneng Galaxy, lakini ana mtu pia kutoka katika UNAF, jumuiya ya zile vyama vya soka Afrika Kaskazini.
Ndio.
Hapa huwezi kuacha kumgusa Wydad Athletic Club Casablanca, lakini ana memba mmoja kutoka WAFU, West African Football Union, kwa maana ya Association Sportive des Employés de Commerce, kwa maana ya ASEC Mimosas.
Yeah. ASEC Mimosas.
Sasa hao watarudi kuelekea kwenye michezo hiyo ya kimataifa.
Ndio.
Sasa kwenye ligi kulikuwa kuna maana kubwa sana ya kila timu kufanya mahesabu yake mapema ili jioni iweze kufanya biashara asubuhi ili jioni ibakie kuwa mahesabu.
Okay.
Sasa kwa mujibu wa ligi mpaka ilipofika, unamuona anayekwenda comfortable kwenye haya mapumziko ya kalenda ya FIFA, walau anabakia kuwa Young Africans, ambapo walau amekaa kwenye eneo ambalo chochote kitakachotokea kati ya hawa wawili, kwa Azam FC hamna kinachotokea kwa sababu tayari wako sawa michezo.
Ndio. Yanga, okay. Ndio.
Kwa hiyo anamtazama Simba akishinda atakuwa na pointi 22, yeye Young Africans akiendelea kukaa kwenye kiti cha usukani cha ligi comfortable kabisa.
Ndio.
Kwa hiyo hakuna matokeo yoyote kwa sasa kwa Simba Sports ambayo yataathiri chochote pale kwa Young Africans ambapo mambo yamekuwa.
Ndio. Ndio, Godlisten Muro, kwa kuongezea labda tumezungumza na umezichambua timu kutoka namba 1 mpaka namba 3, trend yao na mambo ambayo watu wanatarajia kwenye hizi timu na mambo jinsi ambavyo yalivyo.
Naam. Naam. Yes.
Sasa hapo Godlisten Muro, labda kwa kumalizia au bado mapema sana, unaweza ukataja labda timu ambayo wewe kwa jinsi ambavyo zimecheza unaweza ukaipa bwana timu hii kiendeleza ubabe huu inaweza ikawa bingwa msimu huu.
Wewe Cisco bwana unataka kuniingiza kwenye mtego mkali. Unataka kuniingiza kwenye mtego, clip ikaenda, clip itarekodiwa, si unajua?
Angalia performance hii, wachambuzi mna mambo yenu mengi ya kuangalia, ukiangalia performance, ukiangalia fitness ya timu, ukiangalia the way wanapambana kutengeneza nafasi, kuna vitu pia benchi la ufundi wanavyo struggle kuhakikisha timu yao inafanya vizuri, ukiangalia pia hata mashabiki walivyokuwa, unaweza kusema lolote ama muda bado.
Yes. Yes. Yes, nafikiri Cisco uko sahihi kujua kwamba tunaona nini. Ndio maana kuna watabiri, ndio maana kuna wanaoingia kwenye takwimu na kuweza kutoa mwelekeo.
Ndio.
Hata hali ya hewa inapobadilika huwa tunaambiwa mapema, labda baada ya wiki 2 zitaanza mvua za aina fulani, labda baada ya kiasi fulani labda cha muda kutakuwa kuna 1 2 3.
Ndio. Yeah. Ndio.
Kwa hiyo kinachotokea ni kwamba kwa hapa tulipofikia, Moja kati ya vitu ambavyo ni vya muhimu zaidi ni kutazama namna ambavyo trend ya timu zote mbili ambavyo, I mean tatu kwa sasa, kwa sababu tunaziongelea tatu, kwa sababu hawa ndio tunaongelea wako katika kilele cha msimamo, nafasi ya kwanza, ya pili na watatu, Simba, Young Africans pamoja na Azam FC.
Ndio.
Ukitazama trendi ilivyo, moja kati ya vitu ambavyo vinaweza vikakupa shida kutabiri nini kitatokea msimu huu, tunatamani tuone Simba walau sasa ikiwa na kocha rasmi ambaye atawapeleka sasa kwenye kipande kilichobakia cha msimu, kwa sababu hapo utawagusa Yanga ambao tayari wako comfortable na kocha wao, project zote, game plan zote, pamoja na malengo ya msimu, wako na mwalimu ambao tayari yuko kwenye kiti cha usukani anafanya malengo yake comfortably kabisa.
Okay. Ndio.
Huyu ndio manager. Kwa Azam FC bado Yusuf Dabo anasalia kuwa ndio official manager wa timu akisaidiana na Bruno Ferri.
Ndio.
Lakini kwa Simba Sports bado wako na interim coaches, bado wako na caretaker managers, ni makocha wa muda, japokuwa wote wameshawahi kuhudumu ndani ya Simba. Kadena tayari ni miongoni mwa waliokuwa wanaunda benchi la ufundi la Robertinho hasa kwenye idara ya magolikipa, lakini Suleiman Matola bado ni miongoni mwa ile timu kubwa ama familia kubwa ya Simba ya muda mrefu, lakini bado tuna uhakika kwamba walisema huenda ndani ya siku chache zijazo watatoa taarifa ya ujio wa kocha mpya.
Ndio.
Sasa huyo huenda akaja na kitu cha ziada, lakini tukumbuke huyo atakuja kuanza na mpango wake tofauti, atakuja kupewa skeleton nzima, lile fuvu laloelezea sasa kwa maana ya malengo ya msimu yako wapi. Sasa yeye anaweza akatupa direction, bado yuko kwenye msimamo, bado yuko kwenye resi ya ubingwa, ama yeye kuja kuanza kwake upya, project upya itakuja kutuletea kitu gani chanya ama hasi cha mtiririko wa timu itakavyokuwa.
Ndio.
Lakini so far bado timu zote tatu zipo katika mbio sahihi za ubingwa kabisa, kwa sababu hata Simba tumesema ikitokea anapata matokeo ya ushindi katika michezo yake ya kiporo, gepu litabakia ni pointi 2.
Ndio.
Gepu la pointi 2 ni gepu ambalo si kubwa sana kwenye mchezo wa mpira wa miguu, hasa ukipiga mahesabu timu kama inaendelea kupata matokeo na timu ambayo inakimbizwa katika eneo hilo ipo katika resi ya ubingwa, lolote huwa lotokea, kwa sababu hapa tunapiga mahesabu kwamba kuna mchezo mwingine kati yao katika raundi ya pili.
Ndio. Yeah. Ndio.
Huo unaweza pia ukatoa taswira ya nini kitakachokuwepo, lakini kwa maana sasa ya resi ya ubingwa bado ni mapema sana.
Ndio.
Tukumbuka tumegusa hapo ni 30% tu ya michezo ambayo imekwisha kuchezwa mpaka sasa hivi kati ya 100% ya msimu mzima wenye michezo 30 30 kwa kila timu.
Yes. 100. Ndio.
Kwa hiyo 70% iliyosalia Sisco bado ni pori kubwa sana la kuweza kuvuna vitu mbalimbali katika pori hilo la 70% ukilinganisha na haka kapori kadogo cha 30%. Kama ingekuwa ni shamba, maana yake tumevuna magunia 30 tu kati ya 100, bado kuna 70 mengine yanatusubiri. Kwa hiyo mimi naweza nikasema zote hizi zilizobakia kwa mujibu wa quality ya players waliopo katika timu hizi, kwa mujibu ya aina ya mabenchi ya ufundi, lazima wanakimbilia ile klasi ya juu kwa mujibu wa ligi yetu ilivyo, wao ndo watakuwa na mabenchi ya ufundi yenye klasi nzuri kwa mujibu wa uwekezaji katika vilabu hivi, lakini ukomavu ambao wanaendelea kupata kulingana na ligi yetu kuwa top 6 kwa mujibu wa CAF sasa kati ya zile ligi bora barani Afrika, kama ambavyo mabadiliko haya bado hayajafanyika yoyote kulingana na zile points ambazo kila ligi ilivuna kupitia vilabu vyake.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kwa unaweza ukaona bado quality yao, mwendelezo wa ubora wa matokeo yao ndio itakayokuja kutuonyesha pale juu mafuta na maji yanajitenga vipi.
Ndio.
Walau Sisco tunaweza tukarudi ligi ikiwa imefikia asilimia walau 50 mpaka 75, pale ni rahisi kuzungumza, lakini bado siwezi kuacha kumweka bingwa mtetezi Young Africans kwa kitu anachokionyesha, maanake nimemgusa huyo, sisemi kwamba ndio title, lakini nimemgusa huyo kama bingwa mtetezi Sisco, tuweke wazi, kwa sababu anakuonyesha zile karakta zote, tabia zote za bingwa mtetezi anayeutetea ubingwa kwa machozi, jasho na damu, kwa intensity ile ile.
Yes. Ndio.
Huenda pia anaweza akawa ni miongoni mwa timu ambazo zikaendelea kutetea ubingwa wao kwa mara ya tatu mfululizo, kwa sababu amekuonyesha kila aina ya kitu na kwa maana ya kila aina ya kitu kinachomfanya aupiganie ubingwa kwa hali na mali.
Ndio.
Na hasa ukipiga mahesabu, miongoni mwa vitu ambavyo kwenye uongozi wao vimezungumzwa Ni pamoja na lile dirisha dogo la usajili, bado kutakuwa kuna mabadiliko wanayoyafanya. Sasa sisi tunaweza tukaibia kwa haraka haraka Cisco, tukikisia tu miongoni mwa maeneo ambayo yanaweza yakawa na mabadiliko Cisco, ama nyongeza ya nguvu mpya, mimi naona ni eneo la ushambuliaji ambao unaona kijana Mzize ndiyo anayeonekana walau anakupa 100% ya vitu ambavyo vinahitajika.
Yes. Yeah. Yeah.
Musonda ni mzoefu kwenye timu, anakuonyesha kwenye games kubwa, ukimhitaji atakupa walau asilimia zake anazoweza kukutoa.
Ndio.
Lakini kwa Hafiz Wonta Konkoni so far bado msimu unamhukumu kutokana na namba zake, lakini pia namba ya michezo ambayo amecheza, lakini pia namba ya dakika ambazo amezipata ndani ya uwanja. So far unaweza ukasema pia kwa Young Africans kama bingwa mtetezi ni miongoni mwa hawa watatu ambao anaweza akatetea ubingwa, ama ikitokea basi hawa watu wawili waliosalia Simba Sports na Young Africans, I mean na Azam FC, wote wawili bado kila mmoja ana zile quality za kuwa na ubingwa.
Ndio.
Sasa kwa Simba tunatarajia tumuone basi huyu kocha mpya atuletee sasa falsafa yake mpya, atalirudisha gari kwenye njia yake iliyokuwa sahihi, ama atatumia muda mrefu, wakati hizi timu kubwa, miongoni mwa tabia ambayo ni ngumu sana kuweza kwenda nayo sawa, ni kwamba timu kubwa, wakati wewe unapambana kuimpact, kuingiza falsafa yako, una inject zile mbinu zako, wakati huo huo upate matokeo, kwa sababu timu inapambana kwenye zile alama tatu za kila mchezo, kukaa kwenye top of the log, kukaa kwenye kilele cha msimamo na mambo kuwa namna hiyo.
Ndio. Okay. Ndio. Ndio, na Muro umegusia hapa kuhusiana na dirisha la usajili. Najua bado sana, lakini hivi hizi timu bwana, kuna watu ambao tayari kama vile wanaingizwa ingizwa na kutajwa tajwa majina bwana. Unajua tuna vyanzo vyetu pia kuhakikisha kwamba mambo yanakuwa mazuri. Unajua sisi tupo kwenye familia ya mpira wa miguu, mengi yanazungumzwa
Vyanzo kutoka Cuba au Trinidad and Tobago.
hivyo kutoka Cuba hivyo inatueleza bara Simba pale kuna huyu, Yanga pia kuna huyu. Tutakuja kuzungumza pia kwenye mfumo wa tetesi na kama kisajili, tutazame rekodi zao na jinsi ambavyo wanaweza kuzisaidia hizi timu kama watapata nafasi zitakuwa tetesi kwa Vincent Muro, usiogope bwana.
Okay. Naam.
Ni tetesi.
Uzuri wa tetesi sio dhambi.
Yeah.
Rumors zinazungumzika.
Ndio. Okay.
Naam.
Mimi nikushukuru sana kwa Vincent Muro, tumezungumza mengi na ya kueleweka. Naamini pia watazamaji wa Data Sports wamepata kusikia na kuelewa mengi kutoka kwako Godlisten Muro.
Asante Cisco Zanet.
Ndio. Ni Godlisten Muro amemaliza hivyo, lakini nikukumbushe tu ya kwamba tunapewa nguvu na Sullivan Provost. Ni shule ya bweni kwa wavulana kuanzia kidato cha kwanza mpaka kidato cha nne, inapatikana Kibaha mkoani Pwani. Tayari Sullivan Provost imeanza kupokea vijana wanahitaji kuwa 100 shuleni hapo kuanzia kidato cha kwanza mpaka kidato cha nne. Udahili unafanyika Kibaha mkoani Pwani katika shule ya Sullivan Provost kuanzia Jumatatu mpaka Jumamosi saa 3 kamili asubuhi na kuendelea. Mpeleke mwanao, maana Sullivan Provost na vionjo mbalimbali, inafundisha kilimo, biashara, lakini bila kusahau bwana anafundisha lugha ya Kichina pamoja na music. Unasubiri nini? Mpeleke mwanao kaandaliwe kuwa baba bora wa familia kwa hapo baadaye. Lakini nikwambie tu ya kwamba tunapewa nguvu pia na Angel Care Clinic, bila kusahau Mabati Bora TZ. Nyuma ya kamera yuko Brian James, mimi naitwa Nicholas John, ukiniita Cisco wala hujakosea. Tulikuwa na Godlisten Muro, ni mwamba kweli kweli kwenye mpira wa miguu hapa nchini Tanzania. Mpaka wakati mwingine, kwa heri.